Karibu sana msikilizaji katika sehemu ya tatu ya msimu wa pili wa simulizi yetu tamu iitwayo Siri ya Maisha na Kifo cha Melanie Chuma. Huu ni msimu wa pili msikilizaji. Katika sehemu ya pili msimu wa pili tulishia pale ambapo Rais Akiki alikuwa amempigia simu Bwana James Kasai kumwambia kwamba kwa vyote vile anataka kuhamisha vikosi katika nchi ya Uganda kutokana na vuguvugu la vifo vya wake wa marais wa Rwanda, Kongo pamoja na Tanzania. Mwishoni James Kasai akasema, nimekuelewa Mheshimiwa Rais, sawa, nasubiri utekelezaji. Kama kutakuwa na tatizo lolote ile au uhitaji wa msaada, julisha tafadhali. Akasema Jenerali Hakiki na kukata simu. Lakini pia tulicheki Dar es Salaam Tanzania kwamba ndege ya Patrice Yanga, rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ilitua katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Kambarage Nyerere, Dar es Salaam. Waziri wa mambo ya nje alikuwepo uwanjani pale kumpokea, kisha wakaelekea Ikulu ambako huko alikutana na Rais Dr. Fabian Kelelo. Kilichoendelea msikilizaji, nitakujuza kwa uzuri kabisa katika sehemu ya tatu msimu wa pili, simulizi tamu kweli kweli iitwayo Siri ya Maisha na Kifo cha Melanie Chuma. Patrick CK ndo mtunzi wa simulizi hii, director weni ndo msimuliaji. Simulizi hii inakujia kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini unaipata kwa haraka bila kusubiri ndani ya SMX app kwa bei ya jumla na bei ya rejareja pia. Yaani kutoka hapo utaipata sehemu ya 4, ya 5 na ya 6 na kuendelea hivyo, au ukitaka kuipata yote kwa pamoja inapatikana huko ndani ya SMX app. Kabla tumia iPhone tucheke kupitia 0677062012 ili kujipatia simulizi kwa haraka zaidi. Tuna pamoja kujua nini kilijiri katika simulizi tamu kweli kweli itwayo Siri ya Maisha na Kifo cha Melanie Chuma, ikiwa ni msimu wa pili sehemu ya 3. Pole sana Patrice, akasema Dr. Fabian baada ya kumpokea Patrice Yanga Ikulu. Dr. Fabian, bado sijaamini mpaka sasa hivi kama kweli mke wangu mimi Rebecca amefariki dunia, akasema Patrice Yanga. Ni ngumu kuamini Patrice, lakini ni kweli kabisa Rebecca na Mary amefariki dunia. Hata mimi iliniwia ni ugumu sana kuamini, nikalazimika kwenda hospitali jana usiku kuthibitisha na kweli kabisa amefariki, akasema Dr. Fabian. Patrice Yanga alichanganyikiwa. Alisimama na kwenda kusimama dirishani, akatoa kitambaa akafuta machozi. Nimeumia sana Dr. Fabian. Rebecca alikuwa ni kila kitu kwangu. Nisingeweza kabisa kufika hapa nilipofika leo kama ni si yeye. Amekuwa ni taa yangu mimi ambayo ilikuwa inaniongoza. Da. Nakosa tena la kusema ise, akasema Patrice Yanga. Patrice, naumiza mno. Tukio hili hapa ni la kinyama sana, akasema Dr. Fabian. Dr. Fabian, tukio hili limetokea tokeaje? Hakukuwa na ulinzi wa kutosha? Akauliza Patrice. Ulinzi ulikuwepo wa kutosha sana yani, akajibu Dr. Fabian. Kama kulikuwa na ulinzi wa kutosha, magaidi hao waliwezaje kuweza kupenya na kufanya mashambulio? Akauliza Patrice. Hilo ndilo ambalo vyombo vyetu vya uchunguzi vinalifanyia kazi kujua namna jinsi magaidi hao walivyoweza kupenya na kuingia nyumbani kwa balozi wakatekeleza shambulio lile. Pale uchunguzi utakapokuwa umeshakamilika tutajua nini hasa kilitokea, lakini kiulinzi tulikuwa tumejiandaa sana yani, akasema Dr. Fabian. Kama ningejua Rebecca wangu anakuja kufa nisingemruhusu, lakini sikuwa na wasiwasi wowote ule na usalama wake, na ndio maana nikawa nimemruhusu aje, akasema kwa uchungu sana Patrice. Patrice, lazima tumpate huyu mtu anaitwa James Kasai. Kwa namna yoyote ile lazima apatikane na alipe kwa kilichotufanyia, akasema Dr. Fabian. James Kasai, akasema Patrice huku akiwa anauma meno kwa hasira kweli kweli. James Kasai bazazi mkubwa yule ameniulia mke wangu. Ninaapa kwamba sitafumba jicho hadi nihakikishe kwamba ametiwa nguvuni, akasema Patrice Yanga. Wakati mazungumzo yakiendelea, Dr. Fabian akajulishwa kwamba Rais Benjamin Ntezimana wa Rwanda tayari alikuwa ametua katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere na alikuwa njiani kuelekea Ikulu. Rais Benjamin tayari ametua na muda wote atafika hapa. Dr. Fabian akamuuliza Patrice Yanga, Benjamin naye anakuja? Akauliza Patrice kwa hamaki sana. Patrice, nafahamu kwamba na Benjamin hamtazamani machoni, lakini kwa wakati huu embu wekeni tofauti zenu pembeni. Huu ni wakati ambao mnapaswa kabisa kuonesha mshikamano mkubwa sana na kuunganisha nguvu kupambana na adui yetu mkubwa. Swala hili ni zaidi ya tunavyolifikiria. James Kasai katika video yake amesema kwamba ametekeleza tukio lile kwa ajili tu ya kulipiza kisasi kwako, lakini kwa namna ninavyolitazama tukio hilo ni zaidi ya kulipiza kisasi. Dr. Fabian, kuna jambo lolote ile ambalo unalifahamu kuhusiana na tukio lile na hujanieleza? Akauliza Patrice. Bado ni mapema sana kusema chochote kile Patrice, lakini kwa namna ninavyoweza kutazama swala lilivyokuwa limepangwa na lazimika kuweza kuamini kwamba ni zaidi ya kulipiza kisasi kwa Rebecca, akasema Dr. Fabian na kunyamaza kidogo, alafu akasema, Mileni alinifuata siku moja akanieleza kwamba balozi wa DRC Germanus Mapupu Alimfuata ofisini kwake na kumweleza kuwa alikuwa anataka kuwakutanisha wake za marais wa Kongo na Rwanda kwa chakula atakapokuwa hapo nchini kuhudhuria mkutano wake wa wake za marais duniani, na akamwomba naye ahudhurie na amwalike pia na mke wa rais wa Rwanda, kwani asingeweza kabisa kukataa mwaliko wake. Mimi nilimuunga mkono kwa suala lile zuri kabisa na kumwahidi kumpa ushirikiano mkubwa sana. Kila mara alikuwa akinipa taarifa za maendeleo ya mpango huo, na mimi nilikabidhi vyombo vya usalama kuhakikisha kwamba ulinzi unaimarishwa. Hadi siku ya tukio niliwasiliana na watu wa usalama na wakanihakikishia kwamba usalama umeimarishwa, lakini usiku nikapewa taarifa kwamba mabomu matatu yamelipuka na mke wangu amefariki dunia. Akasema Dr. Fabian na kuinamisha kichwa chini. Ningejua kama anakuja Tanzania kuuawa nisingemruhusu kabisa aje, akasema Patrice. Hakuna aliyejua kama tukio lile linaweza kutokea. Wote tulioamini kwamba tuko salama na ndio maana nilimruhusu hata mke wangu mwenyewe kwenda, akasema Dr. Fabian. Wakati wakiendelea na maongezi wakajulishwa kwamba Rais Benjamin Ntezimana tayari alikuwa amekwisha wasili Ikulu. Dr. Fabian akatoka na kwenda kumpokea, akamkaribisha ndani, wakazungumza faragha kwa dakika 20 hivi. Alafu wakawa na kikao cha pamoja kati ya marais watatu kutoka Tanzania, Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Upande wa Melanie Davis aliwasili katika makazi ya Gosugosu na kumkuta akimsubiri, kwani alikuwa amempigia simu mapema sana na kumtaka asiende kazini siku ile, atakuwa na mazungumzo naye muhimu sana. Karibu sana malaika wangu, akasema Gosugosu baada ya Melanie kuwasili. Gosugosu, mpenzi wangu, nafahamu kwamba tuna mengi sana ya kuzungumza, lakini unafahamu kabla ya kitu chochote kile ambacho tunachokihitaji, akasema Melanie. Na Gosugosu hakutaka mazungumzo zaidi, akamfuata pale sofani, akambusu na kumuinua, akambeba kuelekea chumbani. Mle chumbani hakukuwa na kupoteza muda, mtanange ukaanza mara moja. Gosugosu ambaye alikuwa na pumzi kama farasi alikwenda mizunguko miwili bila kuchoka na kumpuuza Melanie ambaye alikuwa akimuomba Gosugosu apumzike, kwani alikwisha fika kilele zaidi ya mara tatu. Leo ulikuwa umenipania sana wewe, akasema Melanie huku akiwa anampiga Gosugosu kijikofi kidogo hivi, na wote wakaangua kicheko. Sote tulikuwa tumekamiana sana siku ya leo, na ndio maana mchuano ulikuwa ni mkali sana. Unawezaje kwenda mzunguko miwili bila hata kuchoka wewe? Kuna kitu ambacho unakitumia cha kuongezea nguvu? Akauliza Melanie, na Gosugosu akaangua kicheko. Situmii chochote kile cha kuniongezea nguvu. Nakula vizuri na kuutunza tu mwili wangu kwa mazoezi, na ndio maana nina uwezo mkubwa sana namna hii. Kama usingepiga makelele yako hapa, ningeendelea hadi mzunguko wa tatu, akasema Gosugosu, na wote wakaangua kicheko. Nakupenda sana Gosugosu. Sijui nikuelezeje ili ujue namna jinsi ninavyokupenda, akasema Melanie. Nafahamu Melanie namna jinsi unavyonipenda. Mimi pia nakupenda zaidi ya unavyoweza kueleza, akajibu Gosugosu na kumbusu Melanie. Ule mpango kulipiza kisasi ulifanikiwa vizuri sana. Hongera, akasema Gosugosu, na Melanie akatoa tabasamu. Mpango wangu umekwenda vizuri sana. Lengo lilikuwa ni kumuua Rebecca peke yake, lakini ilishindikana. Ilishindikana kumuua mwenyewe tu bila wale wenzake. Ni tukio kubwa na baya zaidi kuwahi kutokea katika ukanda huu wa Afrika Mashariki kwa wake watatu wa marais kuuawa katika shambulio moja. Naamini kwamba uchunguzi mkubwa utafanyika. Na wasiwasi sitaki uingie katika matatizo mpenzi wangu, akasema Gosugosu. Melanie akatabasamu na kusema, relax my Gosugosu. Hawana tena haja ya kuweza kufanya uchunguzi wakati aliyefanya shambulio lile tayari wanamfahamu. Unadhani kwa nini tulimfuata James Kasai? Ni kwa sababu ya lile jambo. Hivi sasa hivi nguvu yote inaelekezwa kumtafuta yeye. Na vipi kama James akikamatwa na akakutaja kwamba unashirikiana na? Gosugosu akauliza. Kwanza si rahisi kabisa kukamatwa, na pili hata kama akikamatwa na kunitaja mimi sijali, kwa nilichokuwa nikitaka ni kimeshatimia. Hivi sasa Patricia Yanga yupo katika majonzi makubwa sana. Moyo wake unakatwa taratibu na kisu kikali mno. Patricia atakufa taratibu sana kwa mateso atakayopata kwa kifo hiki cha mke wake, akasema Melanie kwa kitabasamu. Na vipi kuhusu IS kuhusika katika shambulio lile? IS? Ndio. Hadi magaidi ambao James amekiri kushirikiana nao. Gosugosu, usiwe na wasiwasi wowote ule tafadhali. Mimi ninayemtambua ni James Kasai tu na CIS. Kama yeye anashirikiana na magaidi ni juu yake. Gosugosu ni mwanajeshi na hupaswi kabisa kuwa na wasiwasi wowote ule, akasema Melanie. Lazima niwe na wasiwasi kwa sababu sitaki kabisa uingie katika matatizo, akasema Gosugosu. Tuachane nayo Gosugosu, kwani leo ni siku ya furaha sana kwa kufanikiwa kulipiza kisasi kwa Patricia Yanga, akasema Melanie kwa anachezea kifua cha Gosugosu. Gosugosu, uliwahi kunitamkia kwamba uko tayari kabisa kufanya chochote kwa ajili yangu? Ndio Melanie, niko tayari kabisa kufanya chochote kile kwa ajili yako. Asante sana Gosugosu. Kuna mtu mmoja anahitaji kumuondoa pia. Niambie ni nani huyo mtu nikamtoe roho yake hata sasa hivi yani. Akauliza Gosugosu. Hayuko hapa Tanzania, yuko Paris, yuko Ufaransa, Akasema Melanie na Gosugosu akashusha pumzi na kumwangalia. Ni nani huyo mtu na amefanya nini? Akauliza Gosugosu. Usitaki kujua amefanya nini. Mtu yeyote yule ambaye nataka kumuondoa duniani fahamu kabisa kwamba amenifanyia jambo zito hivyo. Hata huyo hapa ambaye nataka kumtanguliza huko waendako wafu amenifanyia jambo baya kabisa. Nachotaka kujua ni je, uko tayari kabisa kunisaidia? Akauliza Melanie huko akiwa anatabasamu. Melanie, nadhani jibu tayari unalo kwamba mimi niko tayari muda wote ule kufanya chochote kile kwa ajili yako. Nielekeze tu baada anapopatikana huyo mtu, mimi nitakwenda kumtoa roho yake. Akasema Gosugosu. That's my Gosugosu. Akasema Melanie akiwa na mbusu. Nitakupa taarifa zake zote baadaye, ila anza kufanya maandalizi kwani unatakiwa kesho kutwa uondoke kuelekea Paris. Hakuna tatizo Melanie, nitaanza maandalizi mara moja na nitakwenda kumtoa uhai wake huyo mtu unayemtaka. Yaani kuanzia sasa hivi usihangaike kabisa tena kwenda kwa kina James Kasai au eti kwingineko. Yaani kama nataka kumuondoa mtu uhai, wewe niambie tu mimi nitatekeleza hilo. Akasema Gosugosu. Nakupenda Gosugosu na sitaki kabisa kukuingiza katika hatari, ndio maana ninawatumia tu watu kama kina James Kasai katika mipango yangu ya kulipiza kisasi. Akasema Melanie huko akiwa anatabasamu. Ni watu wangapi ambao bado hapo katika orodha ya wale ambao unataka kuweza kuondoa duniani? Gosugosu kauliza. Sina orodha bali nina watu wachache tu ambao nataka walipe uovu wao wote, na wakishamalizika hao nitakuwa nimewatendea haki wazazi wangu, kwani nilikuwa nimewaahidi kuwa nitawalipia kisasi. Akasema Melanie. Baada ya dakika chache aliketi katika mzunguko mwingine wa tatu, alafu Melanie akaondoka kuelekea nyumbani kwake, akamwacha Gosugosu akijiandaa kwenda kushughulikia safari ya kuelekea Paris. Kikao cha faragha baina ya marais wa Tanzania, Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kilichukua saa 3 kumalizika, alafu marais wote watatu wakajitokeza mbele ya waandishi wa habari ambao walikuwa wamekusanyika Ikulu wakisubiri kikao kile kimalizike ili wapate walau neno kutoka kwa marais wale. Toka lilipotokea shambulio lile baya, Rais wa Tanzania Dr. Fabian hakuwa amezungumza lolote lile tukio. Vituo karibia vyote vya matangazo vilikuwa vimekatisha matangazo yao na kujiunga moja kwa moja Ikulu kusikiliza hotuba ya rais. Ndani ya ukumbi watu wote wakasimama baada ya marais kuingia. Mkurugenzi wa mawasiliano ya rais hakupoteza muda, akamkaribisha moja kwa moja Dr. Rais Fabian aweze kusema neno kwa niaba ya marais wenzake wa Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Poleni sana ndugu waandishi wa habari kwa kusubiri muda mrefu. Tulikuwa na kikao kizito kidogo na ndio maana tumechelewa. Akasema Dr. Fabian, alafu akaitazama karatasi yake na kuendelea. Ndugu wanahabari, awali ya yote nipende tu kuwashukuru sana kwa kufika kwenu hapa kwa wingi sana. Nimeelezwa kwamba wengi wenu mmefika hapa toka asubuhi, lakini hamjakata tamaa kusubiri ili kuweza kuwapelekea Watanzania taarifa. Akasema Dr. Fabian na kunyamaza kidogo, alafu akaendelea. Ndugu zangu, siku ya jana nchi yetu na Jumuiya ya Afrika Mashariki imepata pigo kubwa sana. Watu wasiokuwa hata na chembe ya huruma wamefanya shambulio ambalo limepelekea mauaji ya watu 57 kupoteza maisha. Na miongoni mwao ni wake za marais wa Rwanda, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mke wangu mimi. Pia mabalozi wa Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wao wanaoziwakilisha nchi zao hapa nchini pamoja na familia zao wamepoteza maisha. Hili ni moja kati ya tukio baya kabisa. Tukio hilo lilitokea nyumbani kwa balozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndugu Germanus Mapupu, ambapo walikuwa wamehudhuria hafla ya chakula cha jioni ambacho balozi Germanus Mapupu alikuwa amekiandaa kwa ajili ya Bi Rebecca Yanga, mke wa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na Agatha Ntezimana, mke wa rais wa Rwanda. Lengo kubwa la kuandaa chakula hicho lilikuwa ni kuwakutanisha pamoja wake hao za marais, ikiwa ni katika jitihada za kuondoa tofauti zao. Kama mnavyofahamu, kwa muda sasa hivi nchi ya Rwanda pamoja na Kongo hazina maelewano mazuri, na Balozi Mapupu alitaka kutumia fursa hii hapa ambayo wake hao za marais wote wanakutana hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kuanza mchakato wa kutafuta maelewano baina ya nchi zao. Lakini lengo lake hilo jema halikuweza kufanikiwa, kwani wote waliuawa. Ni ukatili mkubwa sana ambao haukubariki kabisa. Baada ya tukio lile la mauaji hayo ya kinyama, mtu anayejiita James Kasai alijitokeza na kusambaza video akidai kwamba amehusika katika shambulio hilo akishirikiana na kikundi cha kigaidi cha IS ambacho kwa miaka ya karibuni kimekuwa kikijiimarisha sana katika bara la Afrika, hususan ukanda wa Afrika Mashariki. Si mara ya kwanza kwa kikundi cha IS kufanya shambulio katika nchi yetu. Watanzania bado hawajasahau kabisa kitendo walichokifanya IS miaka michache iliyopita pale walipokuwa wamewateka wanafunzi na kuwachinja kama kuku, na sasa hivi wamerejea tena. Dr. Fabian akanyamaza kwa sekunde chache alafu akasema, huyu mtu anaitwa James Kasai ni nani? Akauliza Dr. Fabian na kunyamaza akameza mate. James Kasai anatokea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na anaongoza kikundi cha waasi ambao kwa miaka zaidi ya 10 wamekuwa wakipigana na serikali.
Alipoingia madarakani, Rais Patrice Yanga aliwaita mezani viongozi wote wa makundi ya waasi ambao alikuwa kwa miaka mingi amekuwa akipigana na serikali kwa lengo la kutafuta amani, lakini ni James Kasai pekee ambaye alikataa kushiriki katika majadiliano yale ya kuleta amani ya Kongo na aligoma kuweka silaha chini, hivyo alifurumushwa na jeshi la Kongo na inaaminika alikuwa amekimbilia katika misitu ya kaskazini mwa Uganda, na sasa hivi ameamua kushirikiana na kikundi cha gaidi cha IS na kufanya shambulio baya katika ardhi yetu. James Kasai amekuwa ni tishio kubwa si kwa Tanzania tu bali kwa jumuiya nzima ya Afrika Mashariki, na hatuwezi kabisa kumwacha akaendelea kuwa tishio kwa nchi zetu. Lazima uovu wake ufike mwisho. Mimi na wenzangu marais wa Rwanda, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tumekuwa na kikao kizito sana cha faragha, na katika kikao hicho tumeazimia kuunganisha nguvu kuhakikisha kwamba tunampata James Kasai akiwa mzima au amekufa. Kila nchi itatoa kikosi cha wanajeshi na tutaunda kikosi kimoja ambacho kitakuwa na silaha na zana kali za kivita ambacho kitakwenda kumsaka James Kasai kokote kule aliko. Kitapanda milima na mabonde, kitavuka mito na bahari, misitu na nyika kuhakikisha kwamba James Kasai anapatikana akiwa mzima au mfu. Narudia tena kwamba tutapanda milima na mabonde, tutavuka mito na bahari, misitu na nyika, tukimsaka James Kasai, na lazima tumpate akiwa mzima au amekufa. Tunaamini James Kasai yupo katika misitu iliyo kaskazini mwa Uganda na tunaamini serikali ya Uganda wanalifahamu hilo, lakini wamekuwa wakimkingia kifua. Hivyo basi tunaitaka serikali ya Uganda ihakikishe kwamba inashirikiana na kikosi ambacho kitaundwa kwa ajili ya kuweza kumtafuta James Kasai. Mtu huyu mkatili asiyekuwa hata na chembe ya ubinadamu yuko ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, na kwa mujibu wa taratibu za Jumuiya ya Afrika Mashariki, kinapotokea kitisho chochote kile katika mojawapo ya nchi wanachama, basi nchi nyingine zote za wanachama hujitolea vikosi vya kijeshi ambavyo vitakwenda kupambana kuhakikisha kwamba nchi hiyo inakuwa iko salama. James Kasai ni hatari si kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pekee bali kwa jumuiya nzima ya Afrika Mashariki. Hivyo nchi wanachama zinatakiwa kuunganisha nguvu kupambana na adui huyu, na ninawaahidi wana Afrika Mashariki tutamfutilia mbali James Kasai. Siku zake zinahesabika. Dr. Fabiani akanyamaza baada ya mpambe wake kumsogelea na kumpa kijikaratasi kilicho kinasomeka. Miili iko tayari kuelekea uwanja wa ndege. Dr. Fabiani akakisoma kijikaratasi kile alafu akaendelea na hotuba yake. Narejea tena kuwapeni pole wanajumuiya ya Afrika Mashariki kwa msiba huu mzito ambao tulioupata. Mimi nikiwa ni mwenyekiti wa jumuiya hii hapa, ninahakikishia kwa kushirikiana na wenzangu tutahakikisha jumuiya yetu inakuwa salama. Tutahakikisha hakuna tena kitisho chochote kile cha namna hii hapa, na watu kama hawa wanaondolewa haraka sana katika jumuiya yetu pale tu wanapoibuka. Mungu ibariki Afrika Mashariki. Asante kwa kunisikiliza. Dr. Fabian akamaliza hotuba yake fupi na hakukuwa na nafasi yoyote ya kuuliza maswali. Akaongoza wale marais wenzake kutoka ndani ya ukumbi ule wakaelekea nje ambako magari yalikuwa yameshaandaliwa, na kwa pamoja wakaondoka kuelekea uwanja wa ndege wa Julius Nyerere ambako miili ya marehemu ilikuwa inapelekwa tayari kwa kusafirishwa kuelekea katika nchi zao. Msafara wa marais watatu uliwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere ambako kuliandaliwa shughuli maalum kwa ajili tu ya kuaga miili ya marehemu kabla ya kusafirishwa. Marais walichukua nafasi zao wakiendelea kusubiri miili iwasili. Watu walikuwa wengi wakiwa wamekaa tu kwa utulivu mkubwa na simanzi katika mahema, huku kwaya ikiwa iko jukwani ikiimba kuwafariji. Ulinzi ulikuwa ni mkali mno eneo lote la uwanja wa ndege. Dakika chache baada ya marais kuwasili pale uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, magari yaliyobeba majeneza yenye miili ya marehemu yakawasili na kufuata utaratibu, majeneza yakashushwa na kupangwa. Viongozi wa dini walikuwepo mahala pale, wakapewa nafasi ya mwanzo ya kuwaombea marehemu. Hakukuwa na hotuba yoyote iliyokuwa imepangwa kutolewa pale uwanjani. Hivyo baada ya viongozi wa dini kuwaombea marehemu, likafuata zoezi dogo la kuaga miili ya marehemu. Waliopangwa kuaga miili ile pale uwanjani ni wafanyakazi wa mabalozi wa Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, vile vile raia wa nchi hizo wanaoishi hapa nchini. Kulikuwepo vile vile na kundi la wale wake za marais ambao walikuwa wamefika nchini kuhudhuria mkutano wa wake za marais ulioandaliwa na mke wa rais wa Tanzania marehemu Millen Kerero. Majeneza hayakufunguliwa bali watu walipita mbele na kutoa heshima za mwisho kwa marehemu. Wakati zoezi likiendelea taratibu, ndege mbili za jeshi zilianza kusogea na kujipanga vizuri kabisa. Zoezi la kutoa heshima ya mwisho kwa miili ya marehemu likakamilika na wanajeshi wakasogea na kubeba jeneza lenye mwili wa marehemu Agatha Ntizimana, mke wa rais wa Rwanda, wakaupeleka katika ndege ya jeshi. Ukafuata mwili wa balozi wa Rwanda na mke wake pamoja na watu wengine wa kutoka Rwanda ambao walikuwa wameuawa katika shambulio.
Lango la ndege likafungwa na ndege ikaondoka. Kikosi kingine cha askari wakabeba jeneza lenye mwili wa marehemu Rebecca Yanga, mke wa Rais Patrice Yanga wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kuupakia katika ndege, yakifuatia miili ya Balozi Germanus Mapupu na wengine na mingine ya watu kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliouawa katika shambulio. Lango la ndege likafungwa na ndege ikapaa kuelekea Kinshasa. Lilikuwa ni tukio lililokuwa limeleta simanzi kubwa kweli kweli. Dakika 3 baada ya ndege za jeshi kuondoka, ndege ya Rais Patrice Yanga ikasogea, akakumbatiana na Dr. Fabian Kelelo pamoja na Rais Benjamin Ntezimana, kisha akaelekea katika ndege yake ambayo haikuchukua muda ikapaa na kuondoka. Baada ya muda mfupi ndege ya Rais Benjamin nayo ikasogea, akaagana na Dr. Fabian, akapanda ndegeni naye akaondoka kuelekea Kigali. Rais Dr. Fabian Kelelo akaenda kuwasalimu wanakwaya waliokuwa wamefika pale kuwafariji waombolezaji, akasalimiana pia na viongozi wa dini, akaagana na baadhi ya wake za marais waliokuwa wamekuja kuhudhuria mkutano wa wake za marais, kisha akaondoka pale uwanjani kurejea Ikulu. James Kasai, akawaza Dr. Fabian akiwa yupo garini. Jina hili lilipita kichwani mwake kila mara na kumfanya akunje sura kwa hasira. Bazazi huyo nitamfundisha adabu. Hiki alichokifanya atalipwa kwa gharama kubwa sana. Akawaza na kuchukua simu, akazitafuta namba za simu za rais wa Uganda, akampigia na kuelezwa kwamba yupo katika kikao muhimu. Huyu ndiye ambaye amemhifadhi James Kasai nchini Uganda. Japokuwa amekuwa akikanusha vikali sana kufanya hivyo, lakini ukweli tunao kwamba James Kasai yuko nchini Uganda, na sintajali kama mimi na yeye ni marafiki wakubwa sana. Tunakwenda kuvamia Uganda kumtafuta James Kasai. Sitajali kitakachotokea, kama ni vita niko tayari kuingiza nchi vitani, lakini lazima James apatikane. Akawaza Dr. Fabian ambaye sura yake ilitawaliwa na majonzi makubwa sana. Alipokaribia kufika Ikulu, simu yake ikaita. Alikuwa ni Jenerali Akiki Rwamirama, rais wa Uganda. Dr. Fabian akaitazama simu ile kwa hasira sana kisha akapokea. Alo Mheshimiwa Rais, akasema Dr. Fabian. Dr. Fabian, nimeikosa simu yako, nilikuwa nipo katika kikao muhimu. Mheshimiwa, naomba nikupigie simu baada ya dakika 5. Akasema Dr. Fabian, akakata simu. Gari lilifika Ikulu, akashuka na kuelekea chumbani kwake, akachukua simu na kuvuta pumzi ndefu kisha akampigia Jenerali Akiki. Dr. Fabian, habari yako? Pole sana kwa tukio lililotokea. Mara tu nilipopata taarifa za tukio lile aisee, nilikupigia simu kukupa pole, lakini simu yangu haikupokelewa. Kwa niaba ya wananchi wa Uganda, nakupa pole sana kwa tukio lililotokea. Tuko pamoja na msiba huu ni wetu sote. Pole sana Mheshimiwa Rais. Akasema Jenerali Akiki na sura ya Dr. Fabian ikaikunjwa kwa hasira sana. Jenerali Akiki, hauko pamoja na sisi na usidanganye kwamba eti msiba huu hapo umekugusa. Kwa nini unasema hivyo Mheshimiwa Rais? Sisi ndugu, Uganda na Tanzania tuna mahusiano ya kiundugu kabisa, hivyo msiba huu hapa ni msiba wa Tanzania pia. Lakini pia ni msiba wa Uganda na ni msiba wa Afrika Mashariki kwa ujumla. Uganda tunalia kama mnavyolia wa Tanzania, Kongo na Rwanda pia. Akasema Jenerali Akiki, kama kweli msiba huu hapo umekugusa, nataka unielekeze mahala alipo James Kasai. Akasema Dr. Fabian, James Kasai? Ndio, humfahamu? Namfahamu James Kasai lakini hayupo Uganda. Usinidanganye Jenerali Akiki, James Kasai yupo Uganda na umempa hifadhi. Hilo sio la kweli kabisa Dr. Fabian. James Kasai hayupo nchini Uganda. Taarifa nilizonazo ni kwamba James Kasai amejificha katika misitu ya Kongo. Tafadhali usiziamini kabisa taarifa zinazotolewa na Kongo na Rwanda wakidai kwamba eti James Kasai yuko Uganda. Jenerali Akiki, tuna ushahidi wa kutosha kabisa kwamba James yuko nchini Uganda, na kwa kuwa hutaki kuweka wazi mahala alipo, sisi tunaandaa kikosi ambacho kitaingia katika misitu ya Uganda na kuendesha operation ya kumsaka. Itakuwa ni operation kubwa kuwahi kufanywa na vikosi vya Afrika Mashariki. Tutapita msitu kwa msitu hadi tuhakikishe kwamba James Kasai anapatikana akiwa mzima au mfu. Akasema Dr. Fabian ambaye uso wake ulionyesha hakuhitaji kabisa masihara. Zilipita sekunde kadhaa, Jenerali Akiki akasema, usiku wa kuamkia jana, ndege za jeshi la Rwanda zilivamia anga letu na kufanya mashambulizi katika vijiji vilivyopo kandoni mwa misitu iliyopo kaskazini ambako na James Kasai amejificha. Katika mashambulio hayo watu 9 waliuawa na vijiji kadhaa kuharibiwa vibaya sana. Vikosi vya jeshi letu la anga vilifanikiwa kuweza kuangusha ndege mbili za Rwanda zilizokuwa zimeingia katika anga letu kwa lengo la kufanya mashambulizi. Akanyamaza kidogo na kuendelea. Asubuhi ya leo nimezungumza na vikosi vya jeshi na nimeagiza vikosi vyote vya jeshi vikae katika utayari wa vita. Tayari nimepeleka vikosi katika mpaka wetu na Rwanda huko, na muda wote vikosi vitaingia Rwanda kulipiza kisasi kwa kile ambacho tunakiita kwamba ni uchokozi mkubwa. Rwanda wametuvamia na kuua watu wetu bila hata kuwa na uhakika kama kweli James Kasai yupo nchini Uganda. Kitendo kile hakivumiliki na hakiwezi kabisa kuachwa hivi hivi. Lazima tuchukue hatua kali Na ndio maana nataka niifanye nchi ya Rwanda kama mfano kwa wale wengine wote ambao wanataka kufanyia mchezo Uganda. Naomba nikuweke wazi Dr. Fabian kuwa wewe ndiye mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwamba najiandaa kuingia katika vita na Rwanda na nchi nyingine yoyote ile ambayo itathubutu kuvamia Uganda. Akasema Jenerali Hakiki. Jenerali Hakiki, tafadhali usithubutu kufanya hicho unachotaka kukifanya. Ukithubutu kuivamia kijeshi Rwanda, basi nchi zote za Afrika Mashariki zitamuunga mkono Rwanda. Hilo alitaniogopesha Dr. Fabian. Umekwisha nihakikishia kwamba mmekutana Dar es Salaam na marais wa Rwanda na Kongo na tayari mmepanga kuivamia Uganda. Ninawaonya tu msithubutu kufanya hivyo. Msithubutu kama kutuma wanajeshi wenu nchini Uganda, kwani hawatafika kokote, nitawafyekelea mbali. Jeshi langu limekwisha jiandaa na liko tayari kabisa kwa vita. Siogopi kama mtaunganisha nguvu, lakini nataka tu kuhakikishia jambo moja tu kwamba jeshi langu lina uwezo wa kuweza kupambana na majeshi yenu yote. Na kuonya Dr. Fabian, usiingize nchi yako vitani, eh? Utajutia uamuzi wako. Jeshi la Uganda la sasa hivi si la Idi Amin mliyemchakaza wakati ule. Hili ni jeshi jipya kabisa ambalo lina uwezo wa kupambana na majeshi ya nchi yoyote ile. Nawakaribisha wanajeshi wenu, lakini chimbeni makaburi ya kutosha, kwani hakuna atakayerejea nyumbani akiwa salama. Hakuna ambaye atavamia ardhi ya Uganda na kutoka akiwa salama. Hivi sio vitisho, nazungumza ukweli kabisa, na kama huamini basi ninachokisema, basi subirini muone kitakachotokea nchini Rwanda, akasema Jenerali Hakiki na kukata simu. Aish, akasema kwa hasira sana Dr. Fabian. Hakuna nchi yote ndani ya Afrika Mashariki inaweza kuitisha Tanzania kijeshi. Hakiki akitaka kupigana na Tanzania utakuwa ndio mwisho wake. Tutatuma kwanza kikosi cha umoja kwenda kumtafuta James Kasai, na kama ikionekana upo lazima basi nitalituma jeshi la wananchi kwenda Uganda, lakini operation kama hii hapa ni ndogo tu, kikosi kidogo tu kitakwenda kushirikiana na vikosi vingine kutoka Rwanda na Kongo. Akawaza Dr. Fabian na simu yake ikaita, akajulishwa kwamba alikuwa anahitajika katika kamati ya maandalizi. Kampala, Uganda. Baada ya kumalizika mazungumzo baina ya Dr. Fabian, Jenerali Hakiki akampigia simu James Kasai. Mheshimiwa Rais, akasema James Kasai. James, nimekupigia simu tena. Nimetoka kuzungumza na Rais wa Tanzania muda mfupi uliopita na mazungumzo yetu hayakwenda vizuri. Kwa mara ya kwanza kabisa tumefokeana na kutoleana vitisho vya kushambuliana kijeshi. Jambo lingine ni kwamba marais wa Kongo na Rwanda wote wamekutana nchini Tanzania na kwa pamoja wamekubaliana kuunda kikosi ambacho kitafanya operation ya kijeshi kukusaka. Hivi tunavyozungumza tayari maandalizi ya kikosi hicho yameshaanza na pale kitakapokuwa tayari kitatumwa Uganda. Wanafahamu mahala vilipo vikosi vyako, hivyo kwa usalama wako na kuomba uviondoe ili kikosi hicho kitakapofika wakute tayari wamekwisha ondoka. Akasema Jenerali Hakiki. Nimekuelewa Mheshimiwa Rais, na tayari maandalizi yamekwisha anza ya kuondoka na tegemea usiku wa leo vijana wataanza safari. Nitakujulisha pale watakapokuwa wameshaanza kuondoka. Vizuri sana. Endapo kama kuna msaada wote utakaohitaji usisite kunijulisha mara moja. Nitakusaidia. Akasema Jenerali Hakiki. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kila kitu. Pale nitakapokuwa na uhitaji wa chochote kile basi nitakujulisha. Akasema James Kasai na kuagana na rais. Pamoja na umuhimu wake kwetu, lakini James Kasai ameniingiza katika matatizo makubwa sana. Amevuruga mahusiano yetu mazuri na nchi nyingine za Afrika Mashariki na hadi tumefikia hatua ya kutishana kijeshi. Sikupenda kabisa kupambana na rais wa Tanzania ambao wamekuwa ni ndugu zetu kwa miaka mingi sana, lakini imenilazimu tu kufanya hivyo kwa ajili tu ya kumlinda James. Sitaki kuingia katika vita na Tanzania kwani ina jeshi bora mno. Na akawaza Jenerali Hakiki na kukuna kichwa. Kwa sababu mambo yamekwisha haribika ise. Nimekwisha tunisha misuli, hivyo sitaki kabisa kulegea. Nitakiwa kuendelea kutunisha misuli tu ili kuonesha kweli kwamba nimedhamiria kupigana na jeshi la nchi yoyote ile ambayo itathubutu kuvuka mpaka na kuingia Uganda. Kwa nchi ya Rwanda lazima niipe tu onyo ili siku nyingine wasirudie kitendo hicho kama kifanya cha kuweza kuvuka mpaka na kushambulia Uganda. Akawaza Jenerali Hakiki na kumpigia simu waziri wa mambo ya nje wa Uganda, akamtaka awarejeshe nyumbani mabalozi wa Uganda walioko katika nchi za Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na vile vile akamtaka awaelekeze mabalozi wanaowakilisha nchi hizo nchini Uganda waondoke haraka sana Uganda ndani ya masaa 24. Dar es Salaam, Tanzania. Ilikaribia saa 1 hivi za jioni jijini Dar es Salaam, muda ambao Melania Davis alikuwa akijiandaa kwenda nyumbani kwa Gosogoso, kwani waliahidiana kukutana jioni ya siku ile kwa ajili ya mazungumzo. Akiwa chumbani kwake akijiandaa, simu yake ikaita, akaitazama mpigaji alikuwa ni katibu wake Muktasi Frimina. Mina, unasemaje? Akauliza Melania. Madam, kuna tatizo, akasema Frimina, na Melania akashtuka kidogo. Kuna tatizo gani tena? Akauliza. Nimepata taarifa muda si mrefu kwamba Gosogoso amepigwa risasi. Gosogoso, oh my God.
Merani akashtuka sana na kuangusha kifaa alichokuwa amekishika mkononi. Madam Merani akaita Firmina. Mina, kuna kitu kimoja tu ambacho nataka kukisikia kutoka kwako. Is he okay? Nimeambiwa kwamba amekimbizwa hospitali na hali yake ni mbaya sana. Yuko hospitali gani? Akauliza Merani. Nimeambiwa kama amepelekwa hospitali kuu ya Mtodola. Akasema Firmina, na Merani akahisi miguu yake inaisha nguvu akakaa kitandani. Gosugosu jamani, akasema Merani, na hakupoteza muda akachukua mkoba wake na kutoka mbio mbio kumfuata Joyce, akamtaka mpeleke katika hospitali ya Mtodola. Gosugosu, tafadhali naomba usiniache. Bado nakuhitaji sana katika maisha yangu mimi. Una umuhimu mkubwa sana. Akawaza Merani huko machozi yakawa yanamporomoka. Ni nani hao waliompiga risasi Gosugosu na kwa nini? Akaendelea kujiuliza maswali. Endapo Gosugosu akifariki dunia, litakuwa ni pigo jingine kubwa sana kwa upande wangu. Ni mtu ambaye ninayemtegemea kwa mambo mengi sana. Kama si yeye nisingeweza kabisa kuonana na James Kasai. Ni yeye ambaye ndio kila wakati anaifanya akili yangu mimi ikae sawa. Ni mtu muhimu sana katika maisha yangu. Akaendelea kuwaza huku gari likiwa lipo katika mwendo mkali kuelekea hospitali. Mara kwa mara alivua miwani yake na kufuta machozi. Gosugosu. Kupigwa risasi imenitonesha kidonda changu mimi. Kitendo hiki aisee kimenikumbusha machungu ya wazazi wangu mimi. Akawaza na kuendelea kufuta machozi. Walifika katika hospitali ya Mtodora na Merani akashuka na kukimbia hadi katika jengo la mapokezi, akajitambulisha kwamba ndugu yake amepigwa risasi na ameletwa pale hospitali. Kuna wagonjwa kadhaa wamepokelewa hapa hospitali jioni hapa wakiwa na majeraha ya risasi. Ndugu yako anaitwa nani? Akauliza muuguzi wa mapokezi. Gosugosu. Akatamka Merani na yule muuguzi akatazama katika kompyuta yake. Papi Gosugosu, akasema yule muuguzi, ndio. Mgonjwa wako yupo hapa hospitali lakini kwa sasa hivi ameingizwa katika chumba cha upasuaji. Akasema yule muuguzi na kumuelekeza Merani kilipo chumba cha upasuaji, kisha kwa haraka sana akiwa na Joyce wakaelekea kwa mlango wa chumba cha upasuaji. Ulikuwa umefungwa na hakuruhusiwa mtu yeyote asiyehusika kuingia ndani ya chumba kile, hivyo kwa lazima kina Merani kusubiri nje. E Mungu, nakuomba umponye Gosugosu. Hii ndio ilikuwa ni kauli ambayo Merani alibaki akiitamka kimoyomoyo. Alishindwa kabisa kukaa, akanyanyuka na kuanza kuzunguka zunguka. Madam Merani, kaa upumzike tafadhali. Hatujui upasuaji utachukua muda gani. Akasema Joyce, na mara mlango ukafunguliwa na kutoka muuguzi mmoja alikuwa amevaa mavazi ya kijani. Merani akamkimbilia. Dada samani, akasema Merani, na yule muuguzi akasimama. Ndugu yangu ameingizwa humu, anafanyiwa upasuaji, amepigwa risasi, vipi hadi? Bado yupo kwenye upasuaji. Endeleeni tu kusubiri hadi upasuaji utakapomalizika, mtajulishwa tu kila kitu. Akasema yule bwana dada na kuendelea na safari. Madam Merani, kaa utulie tu, utachoka sana ukiendelea kusimama. Inawezekana upasuaji ukachukua muda mrefu. Akasema Joyce. Nashindwa kukaa Joyce. Ninapata wakati mgumu sana. Akajibu Merani na kuchukua simu akampigia Firmina. Firmina, tayari niko hapa hospitali lakini Gosugosu ameingizwa katika chumba cha upasuaji, niko hapa na Joyce, tunasubiri upasuaji umalizike. Nataka niambie tukio hili limetokea wapi? Gosugosu leo hakuwepo kazini kwa siku nzima, lakini jioni ya leo alikuja ofisini kwake, kuna vitu alikuwa amekuja kuvichukua. Akaniambia kwamba atakuwa na safari ya Paris kesho kutwa hivi. Muda mfupi baada ya kuondoka, nikapigiwa simu na mlinzi kwamba Gosugosu amepigwa risasi wakati akijiandaa kuingia barabara kuu. Inadaiwa kwamba walijitokeza watu wawili waliokuwa na pikipiki kubwa, wote wakiwa wamevaa mavazi meusi na kofia ngumu kichwani. Hivyo sura zao hazikuweza kabisa kuonekana. Mmoja ambaye alikuwa yuko nyuma alikuwa na bunduki ndogo hivi, akaanza kumimina risasi gari la Gosugosu, huku mwenzake anamimina risasi juu kuzuia watu wasiweze kusogea eneo lile, na baada ya kuhakikisha kwamba wamemiminia risasi za kutosha wakaondoka, na hakuna mpaka sasa hivi aliweza kuwatambua watu ni akina nani. Akasema Firmina. Da! Akasema Merani na kushika kiuno. Asante Firmina, nitaendelea kuwasiliana na wewe tu kuhusiana na kile kinachoendelea hapa. Akasema Merani na kukata simu. Ni nani hao ambao waliomshambulia Gosugosu? Nini ambacho walikuwa wanakihitaji kutoka kwake? Nadhani hao jamaa lengo lao lilikuwa ni kumuua tu. Akaendelea kuwaza. Walikaa pale nje kwa muda wa masaa 5 ndipo alipotokea daktari na kuwapa taarifa. Poleni sana kwa kusubiri. Tumefanya upasuaji na kuondoa risasi mwilini mwa mgonjwa wenu. Jumla alikuwa amepigwa risasi 12 katika sehemu mbalimbali za mwili wake. Risasi mbili alipigwa katika bega la kulia, risasi moja katika kiganja cha mkono wa kulia, 7 katika sehemu ya juu ya paja na 2 sehemu ya chini ya mguu wa kulia. Inaonekana kwamba mshambuliaji alikuwa yuko upande wa kulia, kwani ndiko hasa alikoshambuliwa. Risasi nyingine zaidi ya 10 hazikuweza kuingia mwilini mwake kwa kuwa alikuwa amevaa fulana ambayo ilikuwa isiyopenyesha risasi, na bila fulana hiyo basi asingeweza kuwa hai hadi sasa hivi, kwani inaonyesha washambuliaji hao walikuwa na lengo la kuua kabisa. Kwa sasa hivi atapelekwa katika chumba cha uangalizi maalum huku tukiwa tunaangalia hali yake kwa karibu zaidi.
Akasema daktari. Daktari, nakushukuru sana kwa kazi kubwa ambayo mlioifanya, lakini naomba tu ufanye kila lililo ndani ya uwezo wako kuhakikisha kwamba ndugu yangu anapona, na kama utaona kuna ulazima wa kumpeleka nje ya nchi basi usisite kabisa kunishauri. Daktari, nakuomba sana isi. Akasema Melanie huku michilizi ya machozi ikionekana katika machoni pake. Usijali mama, ni kazi yetu kuhakikisha kwamba tunaokoa maisha ya kila mgonjwa analetwa hapa hospitali. Na kuahidi tu kwamba kufanya kila lililo ndani ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba mgonjwa wako anapona. Akasema Melanie na kuelekeza macho mlangoni ambako mlango mkubwa ukafunguliwa na kitanda kikatolewa kikisukumwa na wauguzi. Juu ya kitanda kile alikuwa amelala Gosugosu akiwa hana fahamu. Melanie na Joyce wakafuata wauguzi wale hadi katika chumba cha uangalizi maalum ambako akina Melanie hawakuruhusiwa kuingia kwa usiku ule. Madam, hakuna tunachoendelea kukifanya hapa. Twende nyumbani ukapumzike na kisha tutakuja tena kesho alfajiri kujua kina maendeleo yake ya mgonjwa. Kama kutakuwa mabadiliko yote yale wauguzi wapo basi watatujulisha, akasema Joyce. Ni kweli Joyce, twende tukapumzike, akasema Melanie. Joyce akazungumza na wauguzi na kuwataka wawajulishe endapo kama kutakuwa na mabadiliko yoyote yale kwa mgonjwa. Waliondoka pale hospitali huku kichwa cha Melanie kikiwa kizito tu kwa mawazo, akijiuliza ni nani waliokuwa wamefanya tukio lile na kwa nini Gosugosu amepigwa risasi. Joyce, twende nyumbani kwa Gosugosu. Nataka nikazungumze na mtumishi wake wa ndani, akasema Melanie, na Joyce akaendesha gari hadi nyumbani kwa Gosugosu. Walinzi wote walikuwa wakimfahamu, hivyo walimkaribisha ndani na kumwamsha mtumishi wa ndani wa Gosugosu kama Melanie alivyokuwa ameelekeza. Karibu sana mama Melanie, akasema yule mtumishi ambaye alionekanika kuto kufahamu chochote kilichokuwa kimetokea. Asante, nashukuru, akasema Melanie. Mama, chumbani kwa kaka kuko wazi kama unataka kwenda, lakini yeye bado hajarudi hadi bidai, akasema yule mtumishi. Rusi, hilo ndilo hasa ambalo linileta hapa, akasema Melanie na kunyamaza kidogo. Nimetokea hospitali, Gosugosu amepata matatizo. Matatizo gani tena? Akauliza Lucy kwa mshtuko. Amepigwa risasi na watu wasiojulikana, akasema Melanie, na Lucy akaangua kilio. Tafadhali usilie Lucy. Gosugosu hajafa, lakini hali yake si nzuri, yupo katika chumba cha uangalizi maalum baada tu ya kufanyia upasuaji na kuondoa risasi ambazo alikuwa amepigwa, akasema Melanie na kumlazimu Joyce kumbembeleza Lucy anyamaze. Nimekuja hapa kukupa taarifa hizo kwani niliamini bado hujazipata. Hata hivyo kuna jambo ambalo nataka unisaidie kulifahamu. Jambo gani hilo? Nitakuja kama kuna mtu yeyote yule kwa karibu na Gosugosu ambaye unafahamu, aiza ndugu au rafiki, akasema Melanie, na Lucy akamtazama kwa wasiwasi mkubwa sana. Usihofu Lucy, Gosugosu ni mzima, akasema Melanie baada ya kutambua wasiwasi mkubwa aliokuwa nao Lucy. Rafiki yake mkubwa ambaye ninamfahamu anaitwa Austin. Austin? Ndio. Anaishi wapi Austin? Sifahamu anaishi wapi, lakini ninazo namba zake za simu kama ukitaka kuwasiliana naye, akasema Lucy na kwenda chumbani akachukua simu yake na kumpa Melanie namba za simu za Austin, akaziandika katika simu yake na kumpigia. Hello? Ikasema sauti upande wa pili baada ya kupokea simu. Hello Austin, akasema Melanie. Nani mwenzangu? Akauliza Austin kwa mshangao kidogo. Naitwa Melanie Davis. Unafahamu Papi Gosugosu? Ndio, rafiki yangu, kuna nini? Akauliza Austin. Naomba nikujulishe kwamba Gosugosu amepatwa na matatizo. Matatizo gani? Amepigwa risasi na watu wasiojulikana jioni ya leo. Tafadhali usinitanie, akasema Austin. Si utani, ni kitu cha kweli kabisa. Alikimbizwa hospitali, amefanyiwa upasuaji na kwa sasa hivi amewekwa katika chumba cha uangalizi maalum. Nimetoka kwa sasa hivi, akasema Melanie. Wewe uko wapi sasa hivi? Akauliza Austin. Kwa sasa hivi niko hapa nyumbani kwake na mfanyakazi wake Lucy ndiye alinipatia namba zako. Asante sana kwa taarifa hii. Naelekea hospitali sasa hivi, akasema Austin, na Melanie akakata simu akaagana na Lucy wakaondoka kurejea nyumbani. Alipofika nyumbani kwake alipitiliza moja kwa moja chumbani akautupa mkoba sofani. Ah, kichwa kinaniuma sana aisee, akawaza Melanie na kwenda kuchukua chupa ya mvinyo akaenda kuketi sofani na kuanza kunywa. Mara akasikia mlio fulani hivyo ukitoka katika mojawapo ya simu yake. Ulikuwa ni mlio wa kumfahamisha kwamba kuna mtu alikuwa amempigia simu lakini akamkosa. Akainuka akaenda kuzitazama simu zake na mojawapo ya simu alizokuwa amepigiwa ilikuwa ni ya Devota. Devota anataka nini huyu? Amepiga simu mara sita. Akawaza na kuamua kumpigia. Halo Devota, akasema Melanie baada ya simu yake kupokelewa. Halo Melanie, hawezi Gosugosu? Akauliza Devota kwa sauti yenye kicheko kidogo ndani yake. Gosugosu? Ndio, anaendeleaje? Is he dead? Akimaanisha kama amekufa. Akauliza Devota. Melanie akawa kimya huku akiwa na hema haraka haraka, sura yake ilibadilika. Sikiliza Melanie, akasema Devota, usihangaike kuumiza kichwa chako, nani waliompiga risasi Gosugosu? My people did. Akionyesha kwamba watu wangu na wamempiga. Akasema Devota, what? You wanted to kill him? Why Devota? Akauliza, unataka kumuua kwa nini? Akauliza Melanie kwa uchungu sana.
Nitaka kumuua kabla hajaniua, akasema Devota. Melanie akashtuka sana kwa kauli ya Devota. Kwa nini unasema hivyo? Akauliza Melanie. Melanie Davis, bado mchanga sana katika mambo haya. Hivyo siku zote usitaki kabisa kushindana na wakubwa zako. Ulizani kwamba eti sintajua kabisa kama umemtuma Gosugosu aje pale kuniua? Akauliza Devota na Melanie akawa kimya. Nafahamu mipango yako yote. Ninafuatilia kila unachokifanya Melanie. Ninafahamu Gosugosu alikuwa aondoke kesho kuja Paris kuniua. Ulifikiria nini labda kumtuma Gosugosu aje kuniua Melanie? Do you think it is easy to kill someone like me? Akamwonyesha fikiri ni rahisi kumuua mtu kama mimi? Akauliza Devota huku akitoa kicheko. Bahati yake yule jamaa ana maisha marefu aisee kama paka, lakini ule ni ujumbe kwamba tu hata wewe pia ninaweza kukumaliza muda wote ule unaotaka. Hivyo nataka uende katika mstari tunaotaka sisi. Nikikueleza fanya jambo fulani, tekeleza, na ukitaka kwenda kinyume chake matokeo yake hayatakuwa mazuri. Hili ni onyo la mwisho kabisa kwako, na ukithubutu tena kutaka kufanya mambo unavyotaka wewe, nitakuondoa haraka bila kusita na kumweka mtu mwingine. Umenisikia Melanie? Akauliza Devota. Melanie alikuwa anatetemeka kwa ndani. Melanie, umenielewa? Nimekuelewa. Good. Prepare yourself for the next mission. Akamaanisha kwamba vizuri, jiandae kwa mission inayofuata. Akasema Devota na kukata simu. Oh my God. Akasema Melanie na kuvuta pumzi ndefu, akaitupa simu kitandani. Is this really or am I dreaming? Akamaanisha kwamba hii ni ndoto au naota, akajiuliza. Devota amefahamuje kama nilikuwa nimepanga mipango na Gosugosu ya kwenda kumuua? Kwa vyote vile lazima kuna namna ambayo amesikia mazungumzo yetu. Hakuna mwingine ambaye nimuulize jambo hili zaidi ya Gosugosu pekee. Nadhani ipo namna ambayo hawa watu wamefanya ili kuweza kufuatilia kila ninachokuwa nakifanya na kusikia kila ninachokizungumza. Naamini hivyo kwa sababu sifahamu Devota alifahamu vipi kuhusu mimi kumfuata James Kasai. Niliporejea kutoka Uganda, nipigia simu na kunieleza kwamba anafahamu nimetoka kuonana na James Kasai. Nikajiuliza sana amefahamu vipi? Sikupata jibu, lakini sasa nimefahamu. Swali najiuliza, je, ni kitu gani ambacho wameniwekea ambacho kinawafanya waweze kabisa kunifuatilia kila ninachokifanya? Kipo kitu wameniwekea ambacho lazima tu nikifahamu, kwani bila kukifahamu hakuna mpango wangu utakaweza kufanikiwa. Akawaza Melanie. Zaidi ya saa moja Melanie alikuwa amekaa sofani akiwaza namna Devota alivyoweza kunasa mazungumzo yake, akashindwa kupata jibu. Kuna teknolojia kubwa sana ambayo imetumika hapa, na kufahamu alichokifanya itanilazimu nifanye majaribio kadhaa. Kwanza nitahama hiki chumba na kuhamia katika chumba kingine kabisa ambacho nitaweka kila kitu kipya. Nitanunua kila kitu kipya, kuanzia mavazi hadi urembo. Hii mikufu, hereni zote hizi hapa nitaziacha, sitazivaa tena. Inawezekana kuna kifaa ambacho ameniwekea ambacho ukibaini itanichukua muda mrefu. Nitaweka mfumo mpya wa ulinzi katika chumba changu nitakachokuwa nimehamia ili asiweze kuingia mtu mwingine wakati nikiwa sipo. Akawaza Melanie na kulala. Basi sawa msikilizaji, tukitoka hapo twende Riyadh, Saudi Arabia. Abu Zalawi, unaonekana kuguswa sana na tukio lililotokea Tanzania. Umekuwa unafuatilia kwa karibu sana. Akasema Najma wakiwa wako sebuleni ndani ya jumba lao kubwa wakitazama runinga kuku Matayo akibadilisha chaneli mbalimbali kutafuta taarifa za kina za tukio lile. Ulipita muda kidogo, Matayo akasema, fedha zile ulizosaini Dubai kumtumia James Kasai ndizo ambazo zimesababisha mauaji haya. Ni kweli, tulipokwenda Dubai nilisaini mkataba wa kumtumia fedha James Kasai ambaye ameingia mashirikiano na kikundi cha IS. Usiniambie tumeguswa na kilichotokea wakati na wewe pia umewahi kuwa gaidi na hizi ndizo ambazo zilikuwa ni shughuli zenu tu kuua watu, akasema Najma. Huko sasa nimepitia huko katika ugaidi, lakini kwa sasa hivi ninaanza kuondoka kwa taratibu. Usijali Abu Zalawi, sisi kazi yetu ni kutoa fedha kwa IS na wanachokwenda kukifanyia sisi hakituhusu kabisa, akasema Najma. Lakini ni ufadhili huu hapa wa fedha kwa vikundi vya gaidi ndio ambao sababu ambayo inawafanya Habiba Jawadi atafutwe sana na mashirika makubwa ya kijasusi duniani. Anatafutwa sana na Mossad, CIA na kadhalika. Kwa nini tusiachane na mambo ya kufadhili ugaidi tu na tuendelee na maisha yetu ya kawaida? Hatutakuwa na maisha ya furaha na amani kama tutaendelea tuna mambo kama haya ya kufadhili ugaidi. Akasema Matayo akionekana kuumizwa na kile kilichotokea Tanzania. Abu Zalawi, usiwe na hofu, sisi tuko salama, akajibu Najma. Hatuko salama Najma. Hujui namna gani Habiba Jawadi ambavyo anatafutwa na mataifa makubwa ambayo yanaongoza katika kupiga vita ugaidi duniani, hasa Marekani na Israel. Sikuwa kuweza jambo hili, lakini haikuwa rahisi kuweza kufikisha mwili wa Seif Jawadi hapa. Majasusi wa Mossad walikuwa wamewekea kifaa maalum cha kuweza kufuatilia kufahamu mahala ulipo, wakiamini kwamba unaweza kuwasaidia kuweza kufika kwa Habiba Jawadi. Kwa bahati nzuri niliweza kugundua kifaa hicho na kukiondoa. Kama nisingeweza kukigundua, mama angelikuwepo katika matatizo makubwa sana. Na yeye akiingia katika matatizo, sisi sote tunakuwa kwenye matatizo pia. Ninadhani kwamba ni wakati wa Mama Habiba kuachana kabisa na mambo haya ya kufadhili ugaidi. Akajielekeza tu katika biashara zake. Akasema Matayo. Najma akabaki kimya. Najma, mimi nilikuwa ni gaidi na katika harakati zangu nimekwisha ua watu wengi sana. Siku sio nyingi sana nilikuwa nimelipua bomu katika kituo cha treni jijini Jerusalem, na katika shambulio lile watu wengi sana walipoteza maisha. Baada ya kunusurika katika mashambulio ya Israeli, nikajiuliza nini sababu ya kuendelea tu kuua watu. Nimekuwa nikisoma mafundisho mbalimbali ya dini yetu na nimegundua kwamba nilikuwa nikifanya kosa kubwa sana kutumia kigezo cha dini kuendesha mambo ya kigaidi. Dini yetu ni dini safi kabisa na hairuhusu kabisa ugaidi. Uislamu si ugaidi, bali wapo magaidi ndani ya Uislamu. Binafsi nimeamua tu kuachana kabisa na mambo yale ya ugaidi na kumcha tu Mwenyezi Mungu. Naamini kabisa hata mwenyewe ndicho kitu ambacho unachokitaka, kwani nakumbuka siku ile tukiwa tuko Dubai, ulishtuka sana baada ya kuona mgongo wangu na ukanihakikishia kwamba maisha yale yamekwisha kabisa, akasema Matayo. Abu Zar, yote niliyosema ninayafahamu na natamani sana kutoka katika maisha haya. Niishi maisha ya kawaida tu ya amani. Hata mimi sifurahi kufadhili ugaidi, na kila ninaposikia kundi fulani hivi la kigaidi ambalo tulifadhili fedha limefanya shambulio, moyo wangu huwa unaumia sana, kwani katika mauaji hayo wapo watoto, wanawake, wapo Waislamu na wasio Waislamu. Lakini mikono yangu ambayo imefungwa na siwezi kabisa kufanya chochote kile. Ninafuata maelekezo ya mama. Kwa sasa hivi mimi ndiye ambaye amekuwa akinituma sehemu mbalimbali kumwakilisha katika shughuli zake mbalimbali na mikataba mingi ya fedha, mimi ndiye ambaye naoga na saini badala yake. Asante sana Najima kwa maneno hayo ambayo nilihitaji kabisa sana kuyasikia kutoka kwako. Lakini umewahi kukaa na mama yako ukajaribu kuzungumza naye tu kuhusiana na athari za kufadhili ugaidi? Hapana, sijawahi kuzungumza naye chochote kile. Kuna mambo ambayo siwezi kabisa kuzungumza naye na mojawapo ni swala hilo. Mamangu lakini Habiba Jawadi anatisha, na akikasirika wanasema kwamba waga ni mbaya sana, ingawa sijawahi kabisa kumuona akiwa amekasirika. Nasikia kuna mambo ambayo ameyapiga marufuku kabisa kuyazungumzia, na hilo ni kubwa ambalo hataki kabisa lizungumziwe, na neno la Habiba Jawadi ni amri. Akasema Najima, nitazungumza naye kesho juu ya swala hili. Akasema Matayo, na Najima akamtazama kwa mshangao. Unataka kwenda kuzungumza naye jambo hili? Ndio, nitazungumza naye. Utaanzaje Abu Zarawi? Akauliza Najima. Usihofu, nitazungumza naye kesho. Nitamfuata nyumbani kwake. Akasema Matayo, na Najima akaonesha wasiwasi kidogo. Mbona unaonesha hofu Najima? Usimfuate nyumbani kwake. Hapendi kufuatwa kwake, na kama ana jambo la kukueleza basi atakuita tu yeye mwenyewe. Labda tu umsubiri atakapokuwa amekutaka kwenda kupata kifungua kinywa ndipo uombe kuzungumza naye, lakini usimfuate katika nyumba yake ya kulala. Akasema Najma. Hujawahi kuingia katika nyumba yake? Nimeingia mara nyingi, lakini pale tu yeye mwenyewe atakapokuwa ameniita kwenda kuzungumza naye au hata kunipa maagizo mbalimbali. Kwa nini hapendi watu waingie ndani ya nyumba yake? Kuna siri yote ambayo anaificha? Mamangu ni mtu mwenye siri nyingi sana, nadhani kwamba ndio maana anachunga sana watu kuingia ndani kwake. Kwa mfano, ofisi yake ipo ndani ya jumba lake, lakini hakuna anayefahamu iko sehemu gani, bali yeye peke yake. Nasikia kwamba kuna handaki ambalo anaweza akajificha na kukaa humo hata miaka 5 bila kutoka nje, lakini hakuna anayefahamu mahali lilipo wala mlango wa kuingilia. Kuna mtu mmoja tu anayefahamu mengi sana kuhusu jumba lile. Na mama naye ni Bibi Nasrat Jazel. Huyo hapa ninaambiwa amekuwa ni mtumishi wa ndani wa mama toka akiwa msichana na hadi sasa hivi amekuwa ni mzee. Huyu ndiye ambaye mama anamwamini sana na ndiye pekee ambaye anaweza kuingia na kutoka muda wote ndani ya jumba la Habiba Jawadi. Akasema Najma. Na ninashukuru sana kwa maelekezo haya ambayo ulionipa, lakini kesho nitamfuata Habiba Jawadi nizungumze naye. Najua kwamba haitakuwa rahisi kunielewa, lakini nitajaribu. Akasema Matayo, akazima runinga na kuelekea chumbani kulala. Nimeumizwa sana na tukio lile la gaidi nchini Tanzania. Nilishuhudia wakati fedha zilizokuwa zinasainiwa ambazo zimekwenda kumfadhili James Kasaya ambaye ametekeleza shambulio lile. Kuwake watoto wa marais kwa mara moja kwa pamoja na mabalozi. Nini hasa ilikuwa kusudio lake? Huyu James anatokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na inasemekana anaishi nchini Uganda. Kwa nini sasa akashambulia Tanzania ambayo kwa miaka mingi sana imekuwa ni mhifadhi mkuu wa wakimbizi wengi sana kutoka nchini Kongo? Wanajeshi wa Tanzania wamwaga damu yao nchini Kongo wakipigania amani ya Kongo. Kwa nini sasa leo huyu mtu mmoja tu aibuke na kufanya mauaji yale makubwa sana? Au hii ni mipango ya Habiba Jawadi kulipiza kisasi chake kwa kifo cha mwanae kaka?
Nadhani ndilo hasa ambalo lilikuwa ni lengo lake, kuweza kumfadhili James Kasai fedha nyingi sana ili aweze kufanya shambulio lile. Nimeumia sana kwa kitendo kile na naapa kabisa lile litakuwa ni tukio la mwisho kabisa. Sitakubali kabisa tena kundi lolote la kigaidi kuweza kushambulia Tanzania. Kesho nakwenda kuzungumza na Habiba Jawadi anieleze ukweli kama shambulio lile ni yeye ndiye ambaye alikuwa amelipanga, ana nini kusudio lake. Nadhani uvumilivu unaanza kunishinda kabisa. Siwezi tena mimi kuendelea kuvumilia tu kuona ugaidi ukiendelea wakati ninao uwezo wa kuweza kuzuia. Niko tayari kabisa kupoteza maisha, lakini niwe nimeshamuua Habiba Jawadi. Yule mama bado hajanifahamu vyema mimi ni kiumbe wa aina gani, akawaza mtaalamu Matayo. Basi msikilizaji, hebu tusubiri tuone anavyokwenda kuongea na Habiba Jawadi kama ataweza kumuelewa. Na jamaa kashamwambia tayari kwamba Habiba Jawadi hapendi kabisa kuzungumzia swala linalohusu yeye kufadhili ugaidi, kwamba eti aache. Hataki kabisa. Lakini pili akamwambia kwamba Habiba Jawadi hataki kabisa mtu aende nyumbani kwake, labda amemuita, lakini Matayo amesema kwamba ataenda hivyo hivyo ifikapo kesho. Basi kesho msikilizaji, ni katika sehemu ya 4 ya msimu wa pili. Itakuwa ndio kesho ya simulizi yetu. Huko tutaweza kujua nini kilikuwa kimejiri msikilizaji. Mtunzi ni Patrick Sike, director ndo mimi hapa. Usikose kujua mtaalamu Matayo Mulumbi ataongea kitu gani na bibi Habiba Jawadi. Habiba Jawadi anamuelewa sana Matayo. Je, atamsikiliza maoni yake? Au Habiba atamuuliza nini Matayo? Nani atakayemuelewa mwenzake? Tukutane katika sehemu ya 4 msikilizaji. Ndani ya SMix hapo inapatikana, na kama unatumia iPhone basi tucheke kupitia 0677062012 kuendelea kupata simulizi haraka zaidi bila kusubiri. Tukutane katika sehemu ijayo.